Hatutaweza kuangalia vizuri.
Akizungumza nasi kwenye mahojiano ya kipekee alasiri ya leo, mkurugenzi wa taasisi ya elimu nchini Bi Lydia Nzomo alikiri kwamba mtaala unaotumika sasa hivi uliundwa katika mpangilio usiozingatia uwezo wa wanafunzi katika masomo ya sayansi na hisabati, na hivyo basi mtaala ambao utaanza kutumika mwakani una mabadiliko muhimu.
Tukatengeneza hii silabasi ya alternative mathematics na hii ingine ya general science. Tunaona hizi mbili zitaenda pamoja, ili kama mwanafunzi anafanya general science, si kama mnasiona, akiwa anafanya general science pia afanye alternative mathematics iende pamoja. Na hii alternative maths pia ni ile kama mwanafunzi kweli ana interest ya kuendelea na masomo juu juu ya science kama architecture.
Wadau wa elimu likiwemo baraza la mitihani nchini tayari limeshafahamishwa kuhusu mabadiliko hayo.
Tuko pamoja na NEC, tuko pamoja na ministry yetu ya elimu.
Curriculum development, therefore, in my opinion, will be one of your flagships of this organization.
Taasisi ya elimu imeunda mtaala wa sayansi ya kawaida isiyohitaji masomo ya maabarani, yani general science, na hisabati ya kawaida inayohusu maisha na shughuli za kila siku katika kile kilichopewa jina Alternative B Curriculum. Hayo yalijiri hii leo baada ya taasisi ya elimu kukabidhiwa cheti cha kukitambua kimataifa katika shughuli yake ya kutathmini mitaala ya shule za humu nchini. Franco Otieno, KTN Leo.